Neno la ushindi sitaliacha. Hili neno linainua, sitaliacha. Huu ni neno la amani, sitaliacha. Kweli ni neno la upendo, sitaliacha. Huu ni Wa Nazareti. Bwana asifiwe. Tunaweza imba sana kwa sababu ya Yesu, kwa maana yeye ni mwema. Haleluya. Neno la Bwana linasema yeye ni wa rehema na fadhili zake ni za milele. Bwana asifiwe. Ni wakati ule walisema lazima Yesu abariki watoto. Bwana asifiwe. Wakaamua kwa mioyo yao, wakasema tunapeleka watoto Yesu awabariki, maana Yesu alitenda maajabu, Yesu alitenda miujiza, akatenda mambo makubwa. Kwenye kitabu cha Marko mlango wake ni wa 10, mstari wake ni wa 13. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema ukiwa umefika mahali pale, Matthew chapter 10 tunaanzia verse 13. Kwa upendo wa Jehova, wacha tusome. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Bwana asifiwe. Ni wakati watu walisema hapana, tunataka tupeleke watoto kwa Yesu, Yesu awabariki, Yesu akaguse. Bwana asifiwe. Ni kwa nini hao watu wanataka Yesu aguse watoto wao? Bwana asifiwe. Wameona Yesu sio nabii wa kawaida. Bwana asifiwe. Wameona Yesu sio kuhani fulani ambao wamezoea. Bwana asifiwe. Alitenda makuu, akatenda mambo ambao kila mtu ambaye anapotazama anasema huyu ametoka kwa Mungu. Haleluya. Hata kama wanapinga, lakini inafika mahali wanaulizwa, je, mkipinga hii uwezo inatoka kwa nani? Bwana asifiwe. Wakajua kwamba kuna watu wanajua uchawi, lakini uchawi haiwezi tena matendo kama haya. Bwana asifiwe. Kuna watu wanajua uganga, kuna watu wanajua maroho za giza, lakini hapana, hii ya Yesu inatoka kwa Mungu, inatenda zaidi ya kila nguvu chini ya jua. Bwana asifiwe sana. Sasa ikafika ni wakati wanapeleka watoto kwa Yesu, lakini wanafunzi shetani akawanenea. Bwana asifiwe. Akawaambia hapana, watoto wasipeleke kwa Yesu. Sasa wanafunzi wakaanza kukemea wale watu, wakawaambia hapana, mwalimu amechoka, mnapeleka watoto wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akaona, haleluya, akachukizwa sana. Kama kuna mahali Yesu alichukizwa, yani alikasirishwa, yani alisikia vibaya, ni wakati anaona wale wanafunzi shetani ameshawanenea, sasa wanasuilia watu wasilete watoto wabarikiwe. Bwana asifiwe. Inaweza kuta kwa maisha yako kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, unataka umtumikie Mungu, lakini kwa bahati mbaya shetani anakuzuilia. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo tunakemea kila roho ambao ni kizuizi kwa utumishi ambao Mungu ameweka kwa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mwingi tunaenda kufika katika lango la baraka zetu, kwa bahati mbaya jambo tu inafanyika kidogo, ile mlango inafungika. Bwana asifiwe. Kuanzia siku ya leo maneno kama yale yaweze kushindwa, kwa maana Yesu aliwakemea wanafunzi. Mstari wake wa 14 inasema nini? Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto waje kwangu. Haleluya. Yesu aliambia wanafunzi, waachaneni na watoto. Mnakemea wanafunzi watoto wasikuje wabarikiwe kwa nini? Haleluya. Wacha nikwambie siku ya leo, baraka zako zinapingwa, lakini Yesu anatamani. Bwana asifiwe sana. Weza kukemea kila yule ambaye anazuilia baraka zako, maana Yesu aliweza kuwakataza wanafunzi, msiwazuilie watoto, wache watoto waje kwangu. Bwana asifiwe. Sisi leo ni watoto wa Yesu. Ni mambo magani yametuzuilia kumfikia huyu Yesu? Kuna mambo mengi, lakini siku ya leo ni siku ya kuamua. Kama vile wale watu walikuwa wamedecide, lazima watoto wetu wabarikiwe, waondolewe kwa laana za kifamilia. Bwana asifiwe. Waondolewe kwa laana za mababa zetu, waondolewe kwa laana za ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine mtu unakuta unapotembea kuna mambo yanakufuata ambayo wewe huyaoni, lakini Yesu amekuja kubadilisha yote kwa sababu ako na uwezo na nguvu amepewa na Mungu. Haleluya! Yeye ni mwana wa Mungu, amekuja kubadilisha kwa sababu watu wa Mungu sio wa kulia hadi milele, sio wa kuteseka hadi milele. Bwana asifiwe sana. Yesu aliwaambia wale wanafunzi, wacheni watoto waje kwangu, wachana na watoto waje kwangu. Haleluya. Mstari wa 14 inasema nini? Sikia, inasema msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu Ni wao. Haleluya. Haufai kuzuiliwa tena. Wacha ile kuzuiliwa tumezuiliwa ifike mwisho. Twende kwa Yesu. Haleluya. Tusifuate nabii wa fulani, tusifuate mtume fulani. Bwana asifiwe sana. Mimi sina mahali pa kupeleka watu wa Mungu. Msinifuate mimi, mimi tu ni chombo. Hata mimi namtafuta Yesu vile mnamtafuta. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali pengine tumesahau, tumeinua watumishi wa Mungu kuwa miungu, tunanyenyekea sana tukiwaabudu. Bwana asifiwe. Kuna mahali pengine Mungu atusamee kwa sababu kondoo za Mungu saa zingine tunaumia, tunaelekezwa njia ambazo sio sawa, lakini kwa sababu tu tunaamini ni mtumishi, unakuta watu wametumbukia mahali pabaya. Siku ya leo sisi tumefunuliwa na neno la Bwana, tumfuate Yesu. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na kuna Petero, kulikuwa na Yohana na wengine, lakini wote walisema hapana. Bwana asifiwe sana. Yesu ndiye alitufia msalabani, tumfuate Yesu. Haleluya. Nataka kusema nini siku ya leo? Kila kitu kinachotuzuilia tusimfuate Yesu. Bwana asifiwe. Na ifike mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Imefika ni wakati, sio wakati wa kupoteza tena. Haleluya. Kwa sababu kuna mambo yanaweza kuwa kizuizi. Kumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Neno la Bwana linasema, ndipo nyoka akamuuliza, mumeambiwa msikule matunda haya? Bwana asifiwe sana. So shetani hakujagi akiwa shetani, anakuja akiwa amevalia sura mzuri, sura ya malaika, lakini kwa sekunde atakupoteza, anaacha ukilia. Bwana asifiwe. So wale wanafunzi wanapozuilia wale watoto wasibarikiwe, wanaona wazuilii kwa ubaya, kwa maana wana explain kwa wale wazazi wa watoto, wanawaambia mwalimu ameshachoka, mwalimu ametoka mbali. Bwana asifiwe. Lakini hapana, wanapo ni shetani anawaweka ile explanation, ndio sasa wale watoto wasiweze kufikia hatima yao, ndio wale watoto wasiweze kufikia ushindi wao, ndio wale watoto wasiweze kufikia baraka zao na maisha ambayo yabadilike ya mazuri. Kwa maana gani? Bwana asifiwe. Bila Yesu kuna mambo yanaweza kukusumbua, lakini ukiwa kwa Yesu kuna mambo mengi yatakuwa sawa. Haleluya. Nataka kusema nini? Sasa shetani anapokuja kuji akiwa amevalia sura mbaya, aneni akiwa akisema mimi nataka nikuangamize, hapana. Juu anajua huwezi kumsikiza. Bwana asifiwe. Na ndiye alienda sana akiwa na chali hata mnao, akiwa anawahurumia, anawaambia, oh, mmeambiwa msikule hii matunda, mmeambiwa msikule. Lakini kumbe nia yake kwa bahati mbaya hata mnao hawakuweza kujua hiyo ni njia ya kuwatoa katika shamba la Edeni. Hawakujua, lakini amekuja akiwahurumia. Bwana asifiwe sana. Wacha tumakinike sana. Ni nyakati za hatari na nyakati za mwisho. Haleluya. Udanganyifu imekuwa mingi kuliko nini? Ukweli. Bwana asifiwe. Sasa alifaulu, maana aliwaambia, walimjibu wakamwambia, hapana, tumeambiwa tukule matunda yote, lakini hii iliyo na ujuzi ya kujua wema na mabaya tusile, maana tutakufa. Shetani aliwaambia hakuna kitu kama hiyo. Anafanya na wajali, lakini hakuna kuwajali, aliwajali kwa sababu baada ya wale kumsikiza shetani, Bwana asifiwe sana, basi kifo ilipata mwanadamu, basi mateso ilipata mwanadamu yenye haikukuwa kabla hawajanenewa na shetani. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini siku ya leo? Ndio sababu Yesu hakukubali shetani anene kwa sababu ya wale watoto. Haleluya. Akawaambia wanafunzi, wachana na watoto, wachana. Haleluya. Wacha wacha kwangu hawa ni wabarikiwa. Wacha wacha kwangu, hili ndilo kanisa. Sisi ni watoto wa Mungu siku ya leo. Bwana asifiwe. Tumeitwa na Yesu tuende kwake. Haleluya. Hata Matthew 11:28 anasema nini? Njoni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Haleluya. Tuende kwa Yesu wapendwa. Wacha siku ya leo sauti ya Bwana wetu Yesu ikaweza kunena. Bwana asifiwe. Kwa maisha yetu. Wale wamekuwa vikwazo, tusiende kwa Yesu, waweze kushindwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Mambo ambayo yanainuka kutuletea vikwazo kwamba sisi ni watu ambao tunavunjika moyo, tunakata tamaa, tulikuwa tunaomba sana tena hatuombi, tulikuwa tunapenda Mungu sana, upendo umepotea. Bwana asifiwe sana. Wacha tuende kwa Yesu. Yesu anatuhitaji sana. Yesu anataka tutende mema. Yesu anataka tuponye. Wacheni watoto wadogo waje kwangu. Haleluya. Ufalme wa mbinguni ni wao watoto mnaowaona. Bwana asifiwe sana. Unajua watoto wadogo, kitu napenda Yesu Kristo kwa kupeana mfano wa mtoto mdogo. Huyu mtoto siku ya leo, Bwana asifiwe, vile unamtrain hivyo ndivyo atakuwa. Haleluya. Huyu mtoto ukimtrain kutukana watu ni mdogo, lakini atakuwa anaongea mambo ya kutukana. Ajui kusema mjinga, lakini utasikia akisema chinga, unajua amefanya nini? Anatukana. Ni vile umemtrain. Bwana asifiwe. Lakini ukimtrain kwa njia inayofaa, huyu mtoto anakuwa wa baraka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kwa Yesu, njia ya Yesu ni njia iliyo sawa, ni njia iliyonyooka, ni njia imejawa upendo, ni njia haina mambo ya kuficha. Bwana asifiwe. Ni njia ambayo haina, Bwana asifiwe sana, haina ile kitu inaitwa kujipenda. Haleluya. Kwa sababu Yesu amekuja kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nataka kuongelea kuhusu vizuizi. Wale wanafunzi walikuwa kizuizi ya watoto kubarikiwa, lakini kwa jina la Yesu, Yesu aliwaambia hapana, hamutakuwa kizuizi, hao watoto watabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na hivyo nanena na wewe ambao unanisikia siku ya leo, kila kizuizi kwa maisha yako, Yesu anasema wacha watoto wangu wabarikiwe, wacha watu wangu wafunguliwe, wacha watu wangu wawe na amani. Haleluya! Wacha watu wangu na wao washuhudie utukufu wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana asifiwe.